Bewisa TV, live the future.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele za uso wako e Bwana. Mbingu na zisikie na ardhi na isikie, e mfalme wa amani. Hata upepo ni ukavume utangaze habari zako ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi, sisi watoto wako tuko mbele za uso wako e Bwana. Tuko mbele za uso wako kuyatangaza matendo yako makuu katikati ya maisha yetu. Tuko mbele za uso wako kutangaza ukuu na uweza wako katika maisha yetu. Tuko mbele za uso wako kukiri ya kwamba Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, maisha yetu ni wewe e Bwana, furaha yetu ni wewe e Bwana. Wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye uweza wetu, wewe ndiyo kila kitu katika maisha yetu e Bwana. Tuko mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Tuko mbele za uso wako Jehova katika jina la Yesu. Mioyo yetu inayo furaha, ina shauku mbele zako, kwa sababu tunatambua Mungu umeruhusu tuingie katika nyumba yako, ni kwa sababu una makusudi na maisha yetu e Bwana, na ndio maana umetuchagua sisi, sio mwingine. Ni kwa kuwa Jehova, katika jina la Yesu una makusudi na maisha yetu e Bwana, na unatuwazia yaliyo mema e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo e Mfalme, ambayo haijawahi kuwako kabisa. Siku kama hii ni siku uliyoifanya wewe e Bwana, na katika siku hii Mungu wa mbingu na nchi ukaachilie kitu kilicho chema kwenye maisha yetu, kitu ambacho Jehova katika jina la Yesu kitakutuvusha kutoka mahali kwenda mahali e Bwana. Utaachilia kitu kitakachotuheshimisha katika maisha yetu, kitu kitakachotubadilisha na kutufanya watofauti, kitu ambacho e Mfalme katika jina la Yesu kitapambana na kila nguvu na kila mamlaka iliyo kinyume na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu. Mbingu zinazisikie e Bwana na ardhi zinazisikie e Mfalme, ya kwamba kama kuna chochote kinachopambana kuzuia lile kusudi lako Baba, katika jina la Yesu hakiwezi kuzuilika e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo ukaachilie lile kusudi lako kwenye maisha yetu, na kisiwepo chochote kitakachozuia, kwa utukufu wa jina lako, amen. Ili ufike unakotaka na uzifurahie ndoto zako, ni lazima utambue thamani ya ulicho nacho ili ukilinde. Nasikia rais wa wapi yule anaongea, anasema ukishajitambua kwamba wewe ni lulu, unawindwa na watu wengi, yani una maadui mengi, sasa si ujilinde? Yeah. Kwa hiyo ili ufike unakotaka na uzifurahie ndoto zako kabisa, ni lazima utambue kwanza thamani ya ulicho nacho ili ukilinde, yani ujue kile ulicho nacho, nina kitu hiki ni cha thamani, alafu uchukue hatua. Bwana asifiwe. Narudia tena, watu wengi kwenye maisha yetu tunapambana kutafuta vitu, lakini wanaopambana kulinda walivyo navyo ni wachache sana. Labda tunacholindaga sana ni nyumba. Hivi nyumba, kwa nini kila mtu anahangaika aweke security, aweke walinzi, aweke kamera eh? Hivi si ni hapa niliuliza, kuna mahali niliuliza, hivi kamera inaweza kumuona mchawi eh? Kamera inaweza kumuona mchawi eh? Embo waliosema hapana niwaone. Waliosema hapana. Yaani mliwahi kwenda kwenye nyumba ya mtu na hamkuonekana? Yaani nilikuwa nawaza ninyi mmepimeje? Yaani kwamba mmejueje kwamba unaenda na hauonekani? Si lazima huo umeenda jamani. Na utani mbaya lakini eti parish. Yaani ili nijue kabisa kwamba hamna kamera haiwezi kumuona mchawi, maana yake lazima wewe ulienda ukaingia ukatoka na haukuonekana. Lakini vinginevyo mmejueje sasa? Naomba mtusaidie. Eti ulijueje kwamba huonekani kwenye kamera? Chawi haonekani. Chawi anaonekana kwenye kamera, sikufichi. Yaani kamera hailogwi. Yaani ile kamera lazima imuonyeshe bana. Mimi naamini hivyo, sijai kumuona kwenye kamera, lakini naamini hivyo, mchawi lazima aonekane, kwa sababu mimi nyumbani kwangu nina kamera. Kwa hiyo nimewahi kuona matukio mengi. Yaani kwanza baadaye nikaja nikasema kamera ilinigombanisha na watu. Nigombanisha na watu wengine kwa sababu kuna mtu alikuja kichwa kichwa pale ajui kuna kamera. Alafu baadaye bahati nzuri ana simu ya WhatsApp, nilichokiona amekifanya. Nilienda kupiga tu picha pale kwenye TV, alafu nikamtumia kwenye simu yake.
Au nimemtumia niko ofisini. Hapo nikajua kwa hivi nilivyomtumia huyu lazima action atakayochukua ni kuondoka. Alafu na mimi nikatoka ofisini nikasema ngoja nirudi nyumbani. Yaani anataka kutoka getini ndo anakutana na gari inaingia, kwamba na mimi ndo naingia. Kama vipi sasa? Kwa mbona sasa unaondoka? Kamera, yani zile kamera sio kwamba zimefungwa hata makanisani. Usharika wa kwanza ulikuwa na mimi nimekaa usharika wa Mbezi Beach, sio ni mwaka gani? Nafikiri ulikuwa usharika wa kwanza kufunga kamera. Lakini sharika zilizokuwa za kwanza kufunga kamera hazikufunga kamera kwa sababu ya vibaka nini, sadaka. Na sharika zile walivyofanya kama surprise ya kufunga kamera, yani ilikuwa ni siri ya sikiliza, kamera zinafungwa, kwa hiyo yani hakuna mtu asijue yoyote. Ile surprise kuna wazee iliwakuta surprise mbaya sana, sababu anajua ni vile vile yani anajiachia kabisa. Nakumbuka mzee mmoja pale usharika X, yani alilia sana alipoambiwa, samahani, kuna sadaka kwenye pochi yako hapo tunaiomba, naomba irudi madhabahuni. Sadaka? Jamani wewe mzee, mbona anasema sadaka kwenye mkoba wangu nakuja kukumba wenzake wamemchora, wamemwangalia anavyofanya vituko. Na ndio maana nawaambiaga hivi, ngoja niseme hii sio dhambi. Ukibahatika kuwa mzee wa kanisa, ukibahatika kuwa mtumishi yeyote kanisani, kile kiherehere cha kubeba vikapu vitatu peke yako na kuondoka, achana navyo. Nakwambia hivi, achana navyo. Na kama unamuona kuna mzee anapendaga kuondoka na vikapu vitatu, anajiaminisha mwenyewe kwamba ameokoka sana, anaondoka navyo, anaenda ofisini mwenyewe na vikapu vitatu, kwa msaada tu naenda kamwambia, aise, usifanye hivyo, hiyo ni hatari sana. Shetani hivi wewe unajua hela wewe? Hivi wewe unaijua hela wewe? Hebu ambao wameokoka hapa, wameokoka kabisa mpaka kwenye hela, hebu wanyoshe mkono. Na anasema kwa kweli mimi Mungu amenisaidia hata kwenye hela nimeokoka kabisa. Umeokoka mama, asante sana, asante sana, asante. Sasa pamoja na kwamba umeokoka kwenye hela, usijiaminishe kitu kinachoitwa sadaka kubeba mwenyewe na kwenda kule. Mimi nakuhakikishia shetani atakupiga tukio ambao hutokaa uamini. Kwa sababu watu wanamlaumu Yuda, Yuda. Hivi unajua Yuda alikuwa anapita kwenye kipindi gani? Fikiria ndo kipindi ambacho unahitaji ada ya watoto. Alafu umebeba vikapu umeenda navyo pale. Alafu shetani anakuonyesha angalia hapo. Unaangalia bahasha limetuna liko pale, jamaa kalitoza. Ambia angalia tena, kumbuka, kumbuka. Shetani anakukumbusha, kumbuka ada, kumbuka. Kesho mtoto anatakiwa aende shule. Unasikia tu Mungu lakini utanisamehe. Shetani anacheza na target. Yaani ni yuko on target. Yaani pale kwenye uhitaji wako. Shetani hajawahi kumjaribu mtu, yani sijui nikwambieje, sijui nisemaje. Kuna dhambi ambayo wewe hauwezi kujaribiwa kabisa, yani hata siku moja. Ni lazima shetani akujaribu kwenye target yako wewe. Yaani una shida ya kile na anakileta kile kwa wakati ule ule. Anyway, tuachane na hiyo mada hiyo. Kwa hiyo watu wengi wanatumia nguvu nyingi kulinda vitu walivyo. Ndio maana unaona kila nyumba ina security, watu wanapambana, ina walinzi, wengine wanalinda kupitia umbwa, wengine wanalinda kufanya hivi. Yote hizo ni kutafuta security, kulinda. Sasa kibibilia, watu waliofanikiwa sana ni lazima utambue kwanza, wakati unapambana kutafuta vitu vingine, tambua kile ulichonacho, thamani yake, ili ukilinde, ili unapotafuta vingine vije wakati kile kikiwepo. Lakini sasa hivi nikikuletea watu hapa tukao tunatoa mfano ulio hai, utagundua watu wengi akishapata kitu fulani amekiacha ashughuliki nacho, anapoenda kutafuta kingine akirudi hiki hakipo. Yaani namaanisha hivi, wewe angalia hata watu waliooa na kuolewa, walipooana tu pap, hakuna aliyeshughulika na kulinda ndoa yake. Watu walikuwa wanapambana kupata nyumba, wahamie kwenye nyumba yao. Walipopata nyumba, ile ndoa ilikuwa imekufa. Kwa nini? Hakuna aliyeshughulika naye. Yesu anafundisha vitu vizuri sana. Juzi nilikufundisha jinsi Yesu alikuwa anafundisha juu ya nguvu ya maneno, anataka kuwaaminisha wanafunzi. Unaweza kufanya chochote, ukasema chochote kikawa. Sasa leo ngoja nikupe mfano mwingine anaowasaidia wanafunzi wake. Injili ya Mathayo sura ya 13. Tuanzie mstari wa ngapi?
Kwenye 20 na kitu hivi, 24. Nisikilize vizuri alafu utulie. Hiki kitu cha leo ni kizuri zaidi, kitakusaidia. Nilikwambia jana. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalivyomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwambia, Bwana, hauku katika konde lako limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui, shika hiyo si point. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja. Amen. Angalia, huu ni mfano anautoa Yesu mwenyewe. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na, au kwa lugha rahisi, ukigugo, wale wanaopendaga kugugo vitu utakuta hii sentensi imewekwa hivi kwamba yani maisha ya mafanikio yamefanana na, yani maanake watu waliofanikiwa ni lazima kuna akili wametumia. Anachotaka kuwafundisha hapa wanafunzi wake ni kwamba mafanikio yanahitaji akili. Pasipo kutumia akili nyingi na kuhakikishia mafanikio ni ngumu kukutana nayo. Akili ya kivipi? Ndo hapa anawatolea huu mfano, anawaambia angalia ufalme wa Mungu ulivyo. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mkulima, ameandaa shamba lake zuri, akalima lima vizuri, akapanda mbegu njema. Mbegu njema maana yake ni mbegu iliyothibitishwa kwamba hii imethibitishwa, zipo madukani. Yaani kwa hiyo akapanda mbegu iliyothibitishwa, mbegu njema. Biblia inasema alipopanda, alipolima siku ile akapanda, alipoenda akalala. Yaani usiku ule watu walipolala, adui akaja na yeye. Yeye kalima kapanda mbegu njema, ngano. Usiku ule ule naye adui anakuja anapanda magugu, anaondoka. Baadaye kabisa ngano ilivyomea na kuzaa, wanashangaa magugu ni mengi kuliko ngano. Wale jamaa wanamuuliza hawa wafanyakazi, Bwana, kwani ukupanda mbegu njema kwenye konde lako? Anasema nilipanda. Shida nini? Anasema aliyetenda haya ni adui. Ametenda wakati gani? Anasema tulipolala. Ni mfano wa Yesu anawapa. Sasa ili ujifunze, swali linakuja tena, kuna 10,000 nyingine leo. Swali linakuja. Adui jamaa amelima leo lile shamba, akapanda leo. Adui alikuja kupanda kesho yake? Alikuja kupanda kesho yake? Alipanda siku ile ile, si ndio? Kwa nini alipanda siku ile ile? 10,000. Ili vyote ndio pale sasa tutakubaliana na mimi, mtakubaliana na mimi pale tulipojifunza kwamba Biblia inasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Huu ni ukweli usiopingika. Angalia walichofanya adui. Jamaa amelima leo, ingekuwa ni mwana wa nuru, yani mlokole fulani, ukimtuma atakwambia nitaenda kesho, nitafanya kesho. Yani ndio watu walivyo. Biblia inasema ukomboeni wakati. Mtu anakwambia nitafanya kesho. Mtu anamwambia jamani, wewe fanya hiki leo. Biblia imesisitiza komboeni wakati, lakini unakuta mtu anakwambia hamna, wakati wa Bwana utakuja tu. Hivi wakati wa Bwana unatokaga wapi? Mungu ametuumba. Ndio ile juzi nimeongea nikasema Mungu ametuumba, amekupa akili, amekupa maarifa, amekupa uwezo wa kila kitu. Halafu unasema eti wakati wa Bwana utakuja lini? Wakati wa Bwana ni huu sasa hivi tulionao. Yaani huu muda ulionao sasa hivi ndio wakati wa Bwana wenyewe. Ukishapita ndio umepita.
Sasa watu nasikiaga wala usijali, yeah, kuna wakati wa Bwana tu, wakati upi? Sasa tunachojifunza, angalia adui alivyo wa ajabu. Jamaa amelima shamba leo, akapanda ngano leo. Adui alivyo na akili akasema, nikienda kupanda kesho au kesho kutwa, kwenye kuota lazima vitapishana. Yule jamaa atagundua ni kitu gani kimeota tena hiki, maana nilivyovipanda vimeota vile, hiki kinachoota kingine ni kipi? Yule mwenye shamba angeshtuka, angefanya utafiti, hiki kinachoota ni kitu gani, angeng'oa. Lakini anachotaka adui ni viote pamoja, na vilivyoota pamoja aligundua kwenye kuota, ndo akagundua kwamba magugu yapo. Kama ni, jamani, mmenisikiliza nilivyosoma, tulivyosoma pale. Amegundua wakati gani vilipoota au wakati gani vilipoota? Una uhakika? Namsoma kile kipengele pale, rudia soma pale uone. Hajagundua vilipoota, hapana, hajagundua wakati huo. Ngoja tena nikusomee pale. Ilikuwa ni ngapi ngapi? Mathayo 13, si ndio? 24. Haya, ngoja mimi nikusomee kule kipengele, sijui niruke cha ngapi pale. Haya, lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, angalia pale, yalipomea na kuzaa, hakugundua kwenye kumea. Huwezi kugundua, unagunduaje wakati yote ni majani yanafanana? Yale yote, yani ngano na magugu vinafanana. Ni kama wale watu waliolima uwele, jamani, uwele na magugu yakizaa pamoja, yakiota pamoja, unajua? Huwezi kujua. Kwa hiyo vilipoota hakujua, ameingia gharama ya kupalilia, anapalilia kitu sicho, anakitengenezea kitu sicho. Amekuja kugundua kwenye kuzaa, yanazaa, ndo anashangaa, mbona yanazaa na magugu? Ndipo anashtuka. Na wale vijana ndipo anashtuka, magugu yametoka wapi? Wanaenda kumuuliza, Bwana, hili shamba ukupanda mbegu njema? Akasema nilipanda. Magugu yametoka wapi? Anasema ni adui ndiye aliyetenda hivi. Ametenda wakati gani? Anasema ni tulipolala. Leo ili uone wana wa nuru, maarifa yanakuwa madogo. Leo unakuta mtu ameondoka ofisini Ijumaa, anarudi ofisini Jumatatu. Mtu anakuta kiti alichokiacha Ijumaa, ofisi aliyoiacha Ijumaa, Jumatatu anarudi anakaa like kama ya kwake, anavuta kiti na anakaa, yaani dunia yote ya kwake. Yaani sasa angalia Yesu anachotaka kuwafundisha kwamba usijiaminishe kiwango hicho. Ni lazima ukiwa na akili timamu, ukiondoka ujiulize, nilipolala adui amepanda nini? Hawa ndio watu ambao hawaangamizwi kamwe. Yaani mtu anayeishi kwa akili hawezi kuamini eti ameiacha ofisi jana mpaka anarudi kesho, alafu akavute tu kiti anakaa kiurahisi tu hivi. Hapana. Lakini mwenye maarifa ni lazima akifika pale anajua, ninajua adui. Biblia imesema kabisa, yani muda mchache anautumia vizuri sana. Kwa hiyo kama nimeondoka tangu jana mpaka leo, ni lazima kuna kitu adui amepanda, ni lazima. Kwa hiyo akifika pale ni lazima ashughulike kwanza na kilichopandwa usiku. Baba, katika jina la Yesu niliondoka ofisi hii nikakukabidhi wewe, e Bwana. Ninajua nilipolala lazima adui alijihudhurisha kwenye hii ofisi. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu natakasa hii ofisi, natakasa kiti changu. Alafu unavuta kiti unakaa, na kuhakikishia utaenda mbali sana. Hivi vitu unasikia watu wanasema kifo cha ghafla, eti kafa ghafla, eti kafukuzwa kazi ghafla, eti si nini nini kafilisika ghafla. Hakuna ghafla kwenye haya maisha. Hichi ndio ukweli Yesu anachofundisha kwamba maisha yetu tunayoishi ya kawaida ndio inatufikia, tunafikia hapo. Watu wanasema umekufa ghafla. Hapana, ni pando ambalo limepanda muda sana, unatembea nalo. Umeenda ofisi imeharibia, unatembea kawaida. Siku inapoja kutendeka ni kama ile mtini kwenye kukunyauka, ni swala la muda tu. Adui akishapanda, sio kwamba inatokea pale pale, my dear. Hata ukirogo pale ofisini usifikiri ni saa hiyo hiyo. Sio kila uchawi unafanya kazi saa hiyo hiyo. Taratibu.
Jamangu mmoja alinisimulia alivyofukuzwa kazi. Jumamosi bosi alimtoa out, wakala wakanywa pamoja, wanafurahi, hawana hili wala lile. Aliyekula naye Jumamosi na kunywa ndiyo Jumatatu aliyemuita kupitia sekretari na kumwambia mwite hapa, akamkabidhi barua ya kumfukuzisha kazi, huku yule bosi akisema, usifikiri hata mimi nilikuwa najua ile juzi tulipokutana, hata mimi nilikuwa sijui hili jambo, kumbe lilikuwa ni la muda mrefu, ndio limenifikia leo, ndo barua hiyo hapo. Kwa hiyo chukua hatua. Kama anatoka anasema, aliyenipa barua nilikula naye na kunywa Jumamosi, yani juzi. Lakini kumbe kuna kitu, yani kwenye ulimwengu wa roho jamaa ameshaliwa, adui ameshaharibu, ameshafanya kila kitu. Kwa hiyo kwenye maisha ni lazima ukiacha ofisi leo, ukirudi ofisini, usiamini hata siku moja. Jiulize, adui amepanda nini ni wakati nilipokuwa nimelala. Shetani anatumia muda kuliko unavyofikiri. Hajawahi kuutumia muda wake vibaya, na kuhakikishia shetani hajawahi kupoteza muda. Yaani wewe ukalale leo mpaka kesho, alafu shetani akapoteza ule muda wote wa usiku ulipolala, asishughulike na kile. Labda sio huyu tunayemjua shetani. Shetani ana take time. Yaani anaangalia ule muda unaopoteza kidogo ndio anaotumia yeye. Muda kidogo anafanya tukio kubwa, tena anafanya tukio kubwa tena la ajabu. Kwa hivi tunasikia watu wanasema kuna si nini cha ghafla, si amekufa ghafla, amefukuzwa kazi ghafla, amefilisika ghafla. Hakuna. Kwanza kuna kiwango ukishafikia cha kiroho, hata nyumbani kwako mwenyewe, acha kazini. Yaani mimi huwezi kunidanganya. Mimi kuna nyumba naweza nikaingia, naona nafanya sala kawaida tu, lakini kuna nyumba ukiingia, yaani utashangaa, utakuwa hapo kwa maombi siku nzima au lisaa lizima. Kwa sababu sikiliza, Biblia imesema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ukitaka kuamini hiki ninachokuambia, nenda kafanya research, alafu utakuja kugundua. Wewe jifunze kitu kimoja, ukilala asubuhi, unapoamka, mshukuru Mungu kwanza. Usiamini kwamba usiku mzima shetani hajafanya kitu kwenye ile nyumba, usiamini. Kwa hiyo shughulikia kile ambacho shetani amekifanya. Iwe amefanya, iwe hajafanya, lakini wewe amini. Kwa nini unaamini hivyo? Kwa sababu sikia, vitu vyote ambavyo watu wanavitafuta duniani viko wapi? Viko wapi? Watu wanasema viko kwa Mungu. Sasa hiyo ni imani yako wewe unayeamini kwamba kitu unachokitafuta, mali, fedha, unasema ziko kwa Mungu, ni Mungu atanipa. Lakini wenzako wanachoamini kwamba kitu anachokitafuta ili apande cheo kiko mikononi mwa mtu, anatafuta kazi iko na mtu, kuna mtu ameikalia. Si naongea lugha ambayo sieleweki sana, ngumu. Yaani ukisikia mwenzako ana fight kuhusu kazi, lakini anajua kwamba napambana kwa sababu unajua kazi zote ziko mikononi mwa watu. Yaani kuna watu wamekalia zile nafasi. Huyu anayetafuta kazi, kazi ziko na watu. Mungu analeti kazi, Mungu analeti kazi ziko, Mungu ana kazi nyingi. Zipi sasa? Mungu anashuka kufungua kiwanda? Mungu anakuja kuongeza idadi ya mawaziri ili nafasi ipatikane? Mungu anakuja kuongeza idadi ya wabunge ili nafasi ipatikane? Hakuna. Mtu anasema Mungu anazo kazi nyingi, lakini wakati ule ule nafasi yani zile zote zimekaliwa kwa wazi kwa watu. Makampuni ni yale yale, ajira ni zile zile, shule ni zile zile zinazohitajika walimu, madaktari, hospitali ni zile zile. Hakuna hospitali Mungu anaishusha kutoka mbinguni. Kwa hiyo maana yake kila chochote unachokitafuta wewe, watu wamekishikilia. Yaani watu wamekikalia. Anayetafuta cheo anajua cheo unachokitafuta hakitoki mbinguni, kuna mtu anacho. Ni lazima mtu ang'oke kwenye ile nafasi, nikae mimi. Sasa hiyo ndo akili tunatofautiana. Kwa hiyo ndo maana wana wa giza wanajua ili nipande kile cheo pale ni lazima nimng'oe mtu mmoja pale, mimi nikae pale. Maisha ni kung'oana. Maisha ni kung'oana. Kama ulikuwa hujui, mimi nakuhakikishia maisha ni kung'oana. Kama unabisha Wewe hata hapa hivi ni mtumishi wa Mungu, kaa kihasara sasa hivi. Wainjilisti wangapi sasa hivi wamemaliza ajira pale, wako pale, unaona pale Bible study zaidi ya 100 hawana ajira. Kaa kihasara uone kama hujang'olewa na mwenzako akakaa. Nakwambia kweli, maisha ni ya kung'oana. Soma Isaya 6 hapo mstari wa kwanza uone Biblia inavyosema. Biblia inasema, Isaya mwenyewe anasema, na yani alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Maana yake, sikiliza, alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Maana yake Uzia alizuia kilichomuua, mshikaji kamuoa. Si imeandikwa hapo? Mwaka ule alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Yaani maana yake Uzia mfalme alikuwa ni kizuizi cha Isaya kumuona. Isaya 6 bila shaka hii. Nani maana yake kama huyu jamaa anafurahia anasema wow, alipokufa nilimuona Bwana. Ni kama watu wanaposema yes fulani, yani kwenye ile ofisi alipokufa fulani mimi nilipanda cheo. Watu wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja. Vitu unavyovitafuta vyote viko na watu mikononi mwa watu. Yaani vyote vinamilikiwa. Kama unatafuta vitu from nowhere ukifikiri havimilikiwi, pole kwamba viko mbinguni. Hapana. Vitu vyote unavyovitafuta viko duniani na vinamilikiwa na watu. Kwa hiyo ni lazima utumie nguvu ya ziada ili ukae kwenye nafasi ya mtu. Na ndio maana uaminifu unahitajika zaidi, iwe kwenye biashara iwe nini, kwa sababu kuna mwingine analia pale, anaitaka ile nafasi ambayo wewe unaichezea. Yaani ukiichezea nafasi itachukuliwa huku unaona. Kwa nini? Vitu vyote sasa hawa wana wa giza ndivyo wanavyowaza na ndivyo wanavyoamini hivyo kwamba yani kila anachokitafuta anajua kiko mikononi mwa mtu. Ndio maana unaona wanahangaika ili apate cheo ofisini, ni lazima aende kwa waganga. Anasema mng'oe yule. Wewe wakati ule unaenda nyumbani, unawacha ofisi pale, unaenda kulala, ndio wakati ambapo mwenzako anatembelea ofisi yako, ofisini kwako, yuko ofisini kwako anakung'oa, wewe umelala. Adui hajawahi kulala hata siku moja. Wakati wewe umelala, yeye anashughulikia pale. Wakati umelala, yuko kwenye biashara, anajua anachokihitaji ni hichi ulichokishikilia wewe. Kwa hiyo ni lazima wewe ung'oke ili yeye akae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ni hayo ya kung'oana, lazima umng'oe mtu ukae mtu, yani hivyo. Lakini usifikiri eti kuna vitu vinatoka mbinguni from nowhere, ajira zinatoka mbinguni. Rafiki yangu, Mungu amefanya vitu vyote akaviona kuwa ni vyema viko duniani, na ameweka utawala na anaheshimu utawala, na yuko anakaa tu anaangalia jinsi watu wanavyotawala, wanavyoajiriana, hana hata shida yoyote. Anaangalia tu, anaangalia jinsi watu wanavyong'oana, anamwangalia na mlokole wake jinsi anavyong'olewa, na iko na Biblia. Wanafikiria kuna watu ambao wanashinda na Biblia tena kwenye wallet zao, kwenye vipochi wanashinda na Biblia, lakini bado at the end wamefukuzwa kazi. Sawa, shinda na Biblia, lakini lazima ujue kwamba ninashinda na Biblia. Yani kushinda na Biblia is not an issue. Issue ni kutambua kwamba nina maadui wengi. Basi ukishajua kwamba kila nilicho nacho kinatafutwa, na kuhakikishia utakilinda kwa gharama kubwa sana. Wewe nenda kaangalia ndoa zilizolindwa. Lakini eti mtu kaolewa tu anasema yani hana mpango, lazima iondoke, kwa sababu wapo wanaoitafuta. Kile ambacho wewe unakiona cha kawaida, wenzako wanakitafuta usiku na mchana. Wewe unakiona cha kawaida kwa sababu unacho, unapambana kutafuta kingine. No, ni lazima ujifunze kulinda ulicho nacho, tena unakilinda kwa gharama kubwa. Unawekeza kwenye kulinda kuliko kwenye kutafuta. Sababu kuna faida gani unatafuta hiki unakipata, kile ulichokuwa nacho kimeondoka? Haya, tuongee. Watu wengi sasa hivi wanatafuta mali, wakizipata mali furaha hamna tena. Hana furaha, ana mali, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, lakini ndoa haina furaha, familia haina amani. Hasa hizo mali za nini? Umetimiza malengo ambayo huyafurahii. Kwa hiyo ili uyafurahie malengo yako, hakikisha unalinda ulicho nacho.
Unalinda. Na hivi vitu viko kwenye Biblia. Maarifa haya mbona yapo tu. Ngoja nikusomea hapa kitabu kimoja hivi cha nani? Huyu bwana anaitwa Ayubu. Haya, ngoja tusome hapa alafu uone. Ayubu huyu. Sio Ayubu, sikioni tena. Ayubu 1:1, sikiliza. Angalia pale. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu, jumla ni 10 hiyo. Mali zake, mstari wa 3 hautuhusu mali zake. Wanne, nao wanao huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Aya ya 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya siku zote. Haya, unampata wapi mtu kama Ayubu sasa hivi? Angalie kwanza utofauti wa Ayubu. Yeye ni ana mali, ni tajiri, watoto wake wa kiume ni 7 na mabinti ni 3. Alafu wale watoto wake wanamwambia, baba, tunaomba tu tunafanya sherehe bwana, sisi tuko 7. Jumatatu tunafanya kwa kaka, Jumanne kwa fulani, Jumatano kwa fulani, Alhamisi kwa fulani, kama tulivyo. Ayubu hakukataa. Akamwambia sawa, tuna mali ni ili tuzifurahie, tuzile, hamna shida. Kwa hiyo akajipangia, wewe kaka mkubwa, tutakuwa tunafanya sherehe kwako siku fulani, wewe siku fulani, wakapangiana. Biblia inaposema zile siku za karamu zao, za zile sherehe zao zilipokuwa zimefika, zimetimia, wale wa kaka wanaita dada zao, wanakaa kama familia, wanakula wanakunywa. Wakati wanasherehekea, wanakula na kunywa, Biblia ilichotueleza Ayubu hakulala. Yaani alikuwa around, anazunguka kuangalia wanakulaje, wanakunyweje. Biblia inasema na alipogundua kwamba wamemaliza, yani sherehe imeisha, hata kama sherehe imeisha saa 6 usiku, anamtuma kuhani kwao, anamwambia kuhani, nenda kanitakasie wanangu, yani kawaombee wanangu, yamkini kama kuna mahali wamekosa. Kwani anaenda anawaombea, ndio wanamaliza sherehe, wanapata na maombi pale, wanaenda kulala. Wao wakienda kulala, Ayubu anaenda kulala. Biblia inasema anachokifanya siku ile waliofanya sherehe wale, asubuhi anaamka asubuhi na mapema, anachukua sadaka kama ilivyo idadi ya watoto wake, si ndio tulivyosoma? Kama ilivyo idadi ya watoto wake, anaenda anapeleka mbele za Bwana ile sadaka kwa idadi ya mtoto. Yani hii ni ya Samueli, hii ni ya John, hii ni ya Peter, hii ni ya Diana, kama ilivyo idadi ya watoto wake. Alafu anaenda anasogeza mbele za Bwana, anasema, Bwana, yamkini watoto wangu katika kukusherehekea wewe kula na kunywa, yamkini wamekukufuru, yamkini wamekukosea kwa namna yoyote, naomba shetani asije akapata nafasi ya kuwazuru wanangu, walinde wanangu kwa sadaka hii. Alafu anaachilia hiyo sadaka. Biblia inasema ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ayubu anatumia nguvu nyingi kulinda kuliko kutafuta. Yaani yule jamaa ukifuatilia, ukisoma hapa nikugugie kitu nikupe, utashangaa sana. Sio watoto tu alikuwa analinda hivyo. Yaani alikuwa analinda ni familia. Ile sadaka imeguswa tu ya watoto kwa sababu alikuwa anatoa kila mtoto hivi. Lakini kwa maana ya familia, yani yeye kulinda ni kitu cha kawaida sana. Maisha yake ni hayo. Yaani anaamini ulinzi unatoka kwa Mungu, na ulinzi unatoka kwa Mungu kupitia sadaka zake. Haya, tuulize hapa. Jana tulikuwa na maombi, si jana, ya watoto. Nani kati yenu ambaye yani wakati hata tufanye tu kwa msimu, mtoto akirudi shule au anaenda shule anasema, baba, mwanangu anaenda shule, ninapeleka sadaka hii, Mungu mlinde mwanangu, shule zina mambo mengi, Mungu linda mwanangu na nguvu za giza linda mwanangu. Nani anafanyaga hivyo kati yetu? Zile shule zina mambo mengi kupita mnavyofikiri wazazi.
Wakati tunamaliza time hii hapa watoto wanaenda, tulikuwa na ibada nzuri sana. Ndio ibada nimeiona mchungaji wenu ameiandaa, yaani ibada ambayo sijawahi kuona kwenye usharika wote. Wakati watoto wamefungua shule time hii mwaka huu Januari, mchungaji Itika aliandaa ibada Jumamosi, ibada ya kuwaombea watoto, na ni mimi nilikuja nikahudumu kwenye hiyo ibada Jumamosi, na kanisa lilijaa. Nikawafundisha watu, nikawaambia shule ni biashara, na kila biashara unazoziona zote huku duniani zinalindwa, ila ya mshamba mshamba kama wewe ndo hailindwi, kwa sababu unasema tu Mungu yupo, lakini wenzako wote hizo biashara zinalindwa, na zingine hizo biashara ni za Freemasons. Wewe unaiona ni shule hivi, nakwambia ukweli, wewe usifikiri hizi shule zote unaona zina Mungu, hizo zina Mungu atoke wapi? Mashule na maroho hayo, na maroho yanatembea huko. Kwa hiyo acha tu wazazi, acha tu wachawi wanaoenda shule, acha tu watu wanaokutana nao huko, watoto wako wanasoma na mtoto wa mchawi na mtoto wa shehe na mtoto, kwamba hao tu wanaweza kuzuru, lakini wenye shule wenyewe kuna kitu wanahitaji kwa mtoto wako ili waendelee kutajirika. Amelindwaje? Hudumu kwenye ile ibada, nakwambia ni ibada ya tofauti, sijawahi kuona kanisa lolote limeandaa. Yaani nilimpa big up sana mchungaji Itika. Na tulipotoka pale watu wengi walinifuata wakaniambia, mtumishi, yaani umetufundisha kitu ambacho mimi sikuwahi kuona, sikuwahi kufikiri. Yaani I say, angalia sisi tulivyo, hata ukiwa na viela kidogo watoto hawapati uhuru. Mtoto anakuambia baba, naomba nitoke niende wapi? Sasa mtoto anawekewa mpaka security, watoto wanawekewa mpaka walinzi. Tena hao wa kike ndio balaa kabisa, hatoki. Ukienda kule Masaki watoto anatolewa na gari, anarudishwa na gari, yaani yuko kwenye security, wanasema nini, asiharibiwe. Lakini katika security yote, mwisho yote mtoto yuko pale ndani, anatolewa na gari, anarudishwa na gari, lakini mwisho namkuta ana zawadi. Kwani nasema uongo jamani? Yaani kamlinda we na ma security yote yani lakini mwisho yote mtoto anarudi, mtoto kaleta zawadi ya mtoto. Mwanangu vipi? Ay, daddy, you know what, but daddy, I'm sorry. Sorry vipi unapelekwa na gari unarudishwa na gari wewe mtoto? Wenye akili wanamlinda mtoto wake kupitia Mungu, kupitia sadaka, alafu wanampa uhuru. Nenda kokote wewe mtoto. Ogopa, ogopa kitu kinacholindwa na sadaka. Hakuna kitu kinacholindwa na sadaka kikaguswa. Na mtoto amelindwa na sadaka, alafu unampa uhuru, unamwambia nini? Nenda kokote unakotaka. Baba ana amani, anajua nini? Nimemkabidhi Mungu mwanangu, hakuna atakayemgusa. Nimemkabidhi Mungu mwanangu, nani wa kumgusa? Na ili ujue, sikiliza, ili uelewe ninachokueleza kina nguvu namna gani. Angalia ule mstari wa 7 pale. Angalia, ndio utagundua tu Ayubu alichokuwa anakifanya ni cha kijinga au kina akili. Aya ile sura ya kwanza ile kitabu cha Ayubu, angalia ile aya ya 7. Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi wewe? Mungu anakejeli wewe. Maana alikuwa muoni. Yaani Mungu huwa anasalifu sana. Ni kama anavyomuuliza Adamu, uko wapi? Hivi kweli Mungu alikuwa muoni? Yaani maana yake anamuona. Ana kinachofanya amuuliza Adamu uko wapi? Amemuona Adamu hayupo kwenye ile position. Pale anakomzoeaga kumuona anakaa. Anamkuta hayupo pale. Alafu anamuona kabisa Adamu yuko kule lodge. Alafu anamuuliza Adamu uko wapi? Yaani amesha kuona uko lodge. Oe, Adamu wapi uko? Ah, bwana, asha kuona umetoka kwenye position. Sasa na shetani hapa kamuona kabisa, Mungu anamuona shetani ametoka kwenye position yake, kuna kitu anakifanya. Alafu anamuuliza makusudi, anamtokea, anamwambia shetani, anamwambia, anamuuliza pale. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Amemuona. Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, natoka kuzunguka zunguka huku duniani na katika kutembea tembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani, angalia aya 9, ndipo shetani anamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu amcha Bwana bure? Aya ya 10 anajibu mwenyewe shetani, yeye mwenyewe anaendelea, anasema, wewe umemzingira kwa ukingo pande zote, Pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, na kazi ya mikono yake umeibarikia, na mali yake imeongezeka. Yaani jamaa, yani ni kama vile Mungu hajamuuliza hicho, lakini anaendelea yani anafunguka. Maana yake ukiendelea kusoma mpaka sura ya pili unakuta Mungu alimuona shetani anajihudhurisha kwenye watoto wa Ayubu. Yaani anatamani kuwazuru lakini hafanikiwi. Kwa hiyo Mungu alivyoona vile ikabidi amfanyie joking. Vipi? Uko wapi? Kwa sababu anaona anashughulika na familia ambayo Mungu anailinda. Kwa hiyo shetani ndo anaamua kufunguka, anasema unamsifia Ayubu, kwani anakuabudu bure? Angalia ulivyomzingira. Sikia kwanza hilo neno alilotumia shetani, anasema umemzingira kwa ukingo wako pande zote. Yaani maana yake anajisemea mwenyewe kwamba hata kila nilipokuwa nataka kumgusa sifanikiwi. Umemzingira kwa ukingo wako pande zote. Umelinda familia. Umeona neno pale amelitaja familia ili ujue hata familia ilikuwa inalindwa yote. Umelinda familia, umemzingira, alafu mpaka na mali zake umezilinda na kuziongeza. Alafu ndo anamshawishi sasa, anamwambia toa huo ulinzi wako sasa tuone. Toa kwa Ayubu. Ndo ushawishi wa shetani. Anamshawishi Mungu, toa huo ulinzi. Na Mungu akamwambia sawa, kumbe umeshajua kwamba ni mpaka mimi nitoe ulinzi. Lakini Mungu akikulinda amekulinda. Kwa hiyo ile sadaka sio bure. Ile sadaka inalindwa. Leo ukikutana, mimi nasemaga kweli itatuweka huru. Atokee mtu anayesema hapa mimi, yani ambaye anasema mimi kweli ndoa yangu imevurugwa, halafu aniambie cha ajabu, Samueli, ndoa yangu mimi imevurugwa, lakini wakati nilikuwa naiombea na kuitolea sadaka. Atokee huyo mtu aje hapa tukamuulize huyo Mungu, labda ni Mungu yupi? Yaani ulinde ndoa iibiwe, sio Mungu huyu ninayemjua. Nakwambia ukweli, kwanza ndoa inayelindwa, my dear, kama mfano ni mwanamke ndo analinda hiyo ndoa yake, alafu akaenda pale madhabahuni akasema, Mungu, naomba sadaka hii mlinde mume wangu anapotoka na anaporudi kwenye nyumba yetu, kila atokapo na kuingia kwenye nyumba, Mungu mpe ulinzi. Hii sadaka ikamlinde, ikamfuatilie kokote anakokwenda. Sadaka imlinde. Sadaka itamlinda hata kama ni wale watu tunasema wanatembea kwenye asili zao wale. Yaani unaweza ukashangaa siku akitaka kulazimisha kufanya kitu cha ajabu atapata mwaka kabla ya kufanya na arudi tena. Hivyo vitu mimi nimeviona, hakika nakwambia. Jamaa anataka kutoka kwa nguvu, yani anasema haiwezekani. Ni lazima, yani mimi kwa nini nashindwa? Kwa nini? Lakini anataka kulazimisha, lazima nitoke nje ya hii ndoa. Lakini siku alipotaka kulazimisha kutoka, ndio siku hiyo hiyo amepata aibu ya mwaka bila hata kufanikisha iko kitu. Anarudia huyo mtu. Anarudia. Yaani anasema, mimi kuna mwanamke, kuna dada mmoja mume wake mpaka alikuwa anamuuliza, anamwambia, ila lakini mke wangu wewe, haki ya Mungu kama una majini wewe. Alikuwa anamwambia kama una majini, alafu si umefanya nini? Yaani mimi nikitaka kukaa hata kuzungumza tu na mtu, yaani mwanamke, nakuta nimekosa amani ghafla. Ndoa inayolindwa haijawahi kuguswa na kiumbe chochote. Ndoa inayolindwa. Familia inayolindwa kwa sadaka haijawahi kuguswa na chochote. Haijawahi. Nakwambia ukweli. Haijawahi, haijawahi. Si nilikutolea ushuhuda pale nikwambia mimi nimepata ajali ya mwisho hapo na hali ya mpya milioni 38. Gari inashuka bandarini, imeshuka bandarini siku ya Ijumaa, Jumamosi natakiwa mimi kusafiri kwenye na Singida kwenye huduma. Na kila mtu anapenda kitu kipya. Nikamwambia yule, toa gari, ni lazima nisafiri na hiyo gari naitaka. Akaniambia sawa, kata bima basi. Nikamwambia bima shilingi ngapi? Alivyonitajia ile bima kubwa. Nikamwambia sina hiyo hela, kweli imeisha. Kata third party, nikirudi nitakata bima kubwa. Shetani anasema, umeona shetani anavyo take advantage. Shetani anasema yes, good, nimekupata. Alafu kama ni watumishi wa Mungu na wale wanajiamini kabisa, Bwana atanilinda. Usijali Bwana, nikatia third party tu, Bwana atanilinda, hamna shida. Bwana asipo, na anakuwekea na neno kabisa pale. Bwana asipoulinda mji, alindaye akesha bure. Haya, usilinde sasa tuone. Kwani wewe Bwana analinda mji vipi? Analinda bila kukabidhiwa? Si angekuwa analinda vyote tu, sasa tunakaa kanisani kufanya nini? Lazima akabidhiwe. Jamaa akakata third party akaniletea gari. Nikasafiri nikaenda kwenye huduma kule. Namaliza huduma Jumapili, Jumatatu narudi.
Pale Dumila tu gari ilipaa hivi, alafu hata sielewi nini, kwa sababu ni mtu nilikuwa na overtake, ilikuwa mbele yangu, alikuwa na RAV4. Kumbe yule mtu naye ana semi trailer anataka kuli overtake mbele. Kwa hiyo akaamua kwa overtake bila kuangalia kwenye side mirror. Kwa hiyo mimi ninavyo overtake nimefika kwenye tenki lake la mafuta, yeye akachomoa. Kwa hiyo lazima mimi niseme ni mkwepa. Sasa zile barabara zimeinuliwa juu, chini ni bonde. Kwa hiyo mkwepa tu, tairi ikahama kwa sababu gari iko kwenye speed, ikahama kwenye reli ya barabara, ikaingia kwenye korongo. Kuliko nipambane naye ipinduke hivi, mimi nikaona nirudishe kwenye korongo, ikaenda hivi. Imepaa kabisa. Kwa hiyo nimeendesha kama ndege kwa dakika chache. Nakwambia ukweli. Ikaenda kwenye korongo kule, ikageuka juu kwa juu. Ilivyogeuka, Mungu wa ajabu sana. Ilichoanza haikuanza kutua hivi. Ilianza kutua kwa kugonga nyuma. Kwa hiyo tairi zote za nyuma zikang'oka, bodi yote ikasogea mbele. Alafu ndo ikaanza kwenda hivi. Kwa hiyo ikaisha yote. Mimi nikapoteza fahamu pale. Watu wamekuja hapo wanakata na shoka. Nilichosikia tu nasema, I said, vipi unamuona hapo unavyokata? Nasema huyu amekufa saa nyingi. Mimi ndo nikasikia kwamba alikufa tena, kufa jamani. Kile kitu nisichokipenda mimi kile. Nikashtuka, nikaangalia. Nawekaga ivory za kutafuna nikiwa naendesha. Nikaona ivory, lakini nimebanwa pale. Ni gari imerudi kama ngumi. Kwa hiyo mimi nimebanwa pale, huwezi hata kujitikisa. Kwa hiyo nikasogeza mkono, nikachukua ile ivory, nikapenyeza kuona kama kweli nimekufa. Nikaila bwana hivi. Nikaikuta nakula. Nikala. Nikatafuna bwana, ni tamu, nikajua hapa sijafa. Kwa hiyo nikawaambia, nye, kateni taratibu mtanijeruhi. Wakasema, hey, anaongea bwana, mtu yuko hai. Akasema, hawezi bwana. Sema sikia, nikamwambia kateni taratibu. Nimetolewa pale. Ni hapo wakati huu ujue nilikuwa usharika wa Tabata Kuu. Pale kuna mavibosile, simu zilipigwa. Defender hizi za polisi zimetoka Morogoro kwa ajili ya hiyo ajali. Nimechukuliwa chini ya ulinzi mkali kwamba siruhusiwi hata kuinuka. Tulia, umeumia sasa tulia. Yaani nimekabwa hiyo mpaka hospitali, sina uhuru. Fanyiwa vipimo vyote, hata tone la damu sikutoka. Nimemaliza, nimerudi nyumbani siku kabisa tumetoa mpaka shukrani ya pekee, tunamshukuru Mungu, asante kwa yote, maana sisi kupita kwenye majanga kama hayo ni vitu vya kawaida. Nilikwambia gari ya kwanza ilitapeliwa, hivyo tukurudi. Nikasema hapa kuna kitu cha kujifunza. Siku ile nimekaa nikawa nawaza jinsi Mungu alivyonitoa kwenye ile gari. Hivi ilikuweje gari ya ajali kama nikikuonyesha nayo hapa kwenye picha, yani ukiona na kuhakikishia hauwezi kusema mtu anaweza kutoka, lakini nilitoka. Ndio nikawa nawaza hivi ilikuwaje Mungu? Hivi kwenye kuwaza nikaa hivi na familia yangu, mke wangu akaona machozi yananitoka, akaniambia nini tena? Nikamwambia nimetafakari juu ya ile ajali ya Dumila, ilikuwaje nitoke hai? Ndio akaanza kunisimulia sasa, akaniambia niliota mara mbili. Siku ya kwanza nafikiri ya siku ya Alhamisi niliota, yani unadumbukizwa kwenye shimo refu, alafu nakuwahi, alafu nikakuta ndio umedumbukizwa umeondoka. Nikabaki tu napiga kelele. Siku ya pili tena nikaota hivyo hivyo, eti unadumbukia wewe mwenyewe kwenye korongo refu. Basi nilipoenda ofisini Jumamosi, nikatafuta sadaka nikaweka kwenye bahasha. Jumapili nikamwambia Mungu, naomba mlinde mume wangu, kama kuna jambo lolote baya linataka kumpata, mlinde mume wangu lisimpate. Akatoa ile sadaka. Ndio ananiambia sikufichi mume wangu, nilitoa ile sadaka na nafikiri ile sadaka ndio imefanya vile. Yaani akili yake ndo nafumbuka. Nikamwambia ile wewe mwanamke ni mjinga sana. Uliposema Mungu mlinde mume wangu, kwa nini ukumalizia useme na gari alionayo? Sababu angeweka na gari pale alitaji. Ile gari isinge nani? Nakwambia. Lakini yeye alitaja linda mume. Nawaambiaga katika vitu ambavyo ni adimu sana kwenye maisha, utapata marafiki wengi, utakuwa na watu wengi kwenye haya maisha, lakini ukipata mtu mmoja anayeweza kukuombea wakati wewe hujui, akakukumbuka akakutaja kwenye maombi yake, ase wewe ni zaidi ya tajiri. Nakwambia kweli, watu wamejaza majina haya, masimu haya, majina ya watu, lakini nakuhakikishia anaumwa, anapita kwenye kipindi, hakuna atakayesimama. Alafu wakati mwingine nyinyi mnatulaumu sisi, oh, nakula sadaka zetu bure. My dear, sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi kupata mtu wa kukuombea.
Sasa fikiria, ndo umepata mke wa kukubeba kwenye maombi, mke ambaye anakutolea sadaka, mume ambaye siku moja anaweza akasogea madhabahuni akasema, Mungu ninakushukuru umenipa mke mrembo, siwezi kumlinda mimi, siwezi. Nawezaje kumlinda? Na maadui wote, anaenda kazini anarudi, nawezaje? Huko vibaka ni wengi, nawezaje? Mungu, kwa sadaka hii nilindie mume wangu, nilindie mke wangu, nilindie watoto wangu. My dear, shetani alichokiondoa kwenye maisha yetu ni maarifa ya kutufanya sisi tuwe salama mbele za Bwana. Maarifa tu ndio imeondolewa, hamna kingine. Lakini watu wangekuwa na busara na hekima ya kulinda walivyo nao na kuhakikishia hakuna mtu anaweza kafukuzwa kazi. Kazi unaitolea sadaka, kazi umeitolea sadaka madhabahuni, Mungu ninaomba uilinde, uilindie kazi ile. Najua inahitajika na wengi, najua wengi wanatamani nafasi niliyo nayo. Ni kweli naweza nikawa naiona ya kawaida, lakini kuna watu wanaitafuta. Unajua kuna watu wanaweza kaona kazi yangu ya ulinzi ni ya kawaida tu, lakini hiyo kazi ya ulinzi, hebu ngoja iondoke ndo ujue. Kuna watu wanatafuta hata kazi ya ulinzi hawapati. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kwamba utambue tu kwamba hicho ulicho nacho watu wanakihitaji wengi. Halafu mwambie Mungu, nilindie hiki nilicho nacho kwa sababu adui anakihitaji, watu wanaokihitaji ni wengi. Kama Mungu angekufumbua macho leo akuonyeshe vita ulivyo navyo kwenye maisha yako, wewe usingelala. Nakwambia ukweli. Kwani Gehazi si ilimtokea hiyo? Gehazi ameenda toka nje, ameenda msalani, anatoka anakuta amezungukwa jeshi lote, anarudi ndani, anamwambia Elia, Elisha, Elisha, tumeisha bwana wangu, tumeisha. Elisha anamwambia nini? Anamwambia tumezingirwa na jeshi huko nje. Anamwambia shida yako wewe, shida yako ndio hiyo. Mimi naona. Unaonaje bwana uko ndani, toka nje uone. Akamwambia my dear, mimi naona shida yako wewe huwezi kuona kama mimi. Hapo akamshika akamwambia njoo nikuondolee tatizo. Awe bwana kamuishi, mfumbue macho apate kuona vitu ambavyo havioni huyu. Anashangaa Gehazi yuko pale ndani, anaona lile jeshi lote nje. Narudia tena, kama Mungu angekuonyesha vita ulivyo navyo kwenye hiyo kazi unaidharau, hiyo biashara unaiona kawaida, kama Mungu angefumbua macho uone vita ulivyo navyo kwenye hiyo familia ambayo wewe unaiona ni ya kawaida, lakini kuna watu wana struggle wawe na familia kama ya kwako. Haijalishi imepoteza furaha, lakini kuna watu wanahitaji wawe na familia kama hii. Kama Mungu angekuonyesha vita ulivyo navyo kwenye maisha yako, mazingira yako, na kuhakikishia usingelala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona watu wanatajirika, wanaenda mbele, wanaenda mbele ni kwa sababu wamepata maarifa. Wanaotumia nguvu za giza ni kila wakati lazima warudi kilingeni, lazima warudi kwenda kuendelea kulinda. Hebu angalia nani ananishambulia, anaambia wapo wanakushambulia, fanya mambo mganga. Mganga anafanya, yani anajihakikishia usalama wakati wote, usalama wakati wote. Hao watu ndio tunaofanya nao kazi mpaka makanisani. Usifikiri unafikiri kuwa kanisani kwamba ndio tija ya kuwa ni mcha Mungu. No, wapo tunafanya nao. Unafanya kazi na mtu kanisani lakini mshirikina. Anakumaliza mkiwa madhabahuni. Nakwambia ukweli, anakumaliza ukiwa mko naye madhabahuni, ukifikiri ni wa kwako kiroho, ukifikiri mko naye njia moja, lakini kumbe mwenzako my dear ni adui. Biblia kuna wimbo mmoja wanaimbaga, sio wanasema nini, adui kila adui wako pande zote, ndani na nje. Wimbo wa Kiluteri mzuri sana, uko kwenye kitabu. Na kwa Yesu, ule wimbo mzuri sana. Yaani uimbe ule wimbo, uone wimbo unachokwambia, adui siku zote ni ndani na nje. Yaani ndani haijalishi ni madhabahuni, ndani haijalishi ni wapi, lakini adui wako ndani na nje, wamekuzunguka saa zote, wakati wote, adui wapo. Ukitoka kidogo tu wanafanya yao. Usipokuwa na hii akili ya kusema Mungu, muda ambao nilikuwa sipo, najua kuna adui amepanda hapa kitu. Ndio maana nilikuwa nataka nikwambie hiki kitu, nimalize na hii kwamba nilikuwa nakwambia huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jifunze kufanya hiki kitu. Kwa mfano, ukitoka nyumbani kwako kwanza asubuhi, fanya hiyo, Unafanya maombi, unatoka nyumbani kwako. Nimekwambia usiamini usiku kucha uliolala shetani hajafanya kitu kwenye ile nyumba. Usiamini. Utaparalyze my dear. Mimi nimetoka na mtu hapa, ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, nimetoka naye nimeenda Mbeya. Tukakubaliana tubane bajeti. Maisha ni kubana bajeti, maisha ni akili, maisha ni malengo. Tukasema kuliko kila mtu alale hoteli chumba chake kwa siku 8, 50,000 50 mara 8 ni shilingi ngapi kaka? Lakini hiyo. Lakini tukiokoa, tukiamua kulala sisi wote ni wanaume, tulale chumba kimoja, sitakuwa tumeokoa 400,000 hapo. Tunagawana 200,000 mbili, kila mtu ameokoa 200,000. Unaonaje tulale sehemu moja? Jamaa akasema sawa, tukalala chumba chetu kimoja. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Tukalala chumba kimoja. Siku ya kwanza, siku ya pili tuko pale kwenye chumba, tumetoka kwenye huduma, tumelala. Baadaye usingizi mimi ukanipitia, nikajisikia kama kwenda toilet, nikaondoka. Nilipofika nakaribia kugusa mlango wa toilet, nikaona mwili wangu unasisimka. Ni maisha yangu yote huwa siwezi kuendelea. Mwili unasema kuliko kawaida. Na kuhakikishia, ukiingia kwenye nyumba yenye mazingara, mwili unasema tu, ni lazima usensi, kwa sababu huu mwili una sensa ya Roho Mtakatifu. Ni lazima utaona tu mwili unasisimka. Sometimes mpaka unaona nywele zinasisimka. Nikataka kugusa ule mlango, ndio kwanza kichwa kinavimba. Nikasema hapana, na usingizi muda nimeomba kemea mapepo tena nianze kuomba hapa kwenye isiwe shida. Mimi nikarudi zangu nikalala. Nikawa kama kausingizi kamepita kama maruerue hivi. Kama kausingizi. Ghafla nikasikia mtu anainuka, yule mwenzangu sasa. Katoka pale na mausingizi wake. Baba, nikasikia ule mlango ni wa kioo umefunguliwa. Ke. Baada ya dakika moja nasikia mkuu. Sasa usingizi unaisha, nikaenda. Nikaenda pale. Mwili kichwa kinavimba, nikakemea. Sema Mungu kama ushindi. Naenda pale nakuta jamaa amepiga chini, anatoka povu. Kulikuwa na kitu kibaya. Ikabidi niwapigie wenyeji usiku ule waje. Tukapambana kuomba pale. Jamaa anazinduka lakini mwili umekataa. Mwili umesizi. Tumemsafirisha akarudi. Huduma ikaendelea. Amekuja kupoteza zaidi ya miezi 6 ndo anakava. Mwili unasema. Yaani wewe kama unabisha hata nyumbani kwako ukiwa umetoka sawa, lakini wakati unarudi kuingia nyumbani kwako, yaani unapoingia kuanzia getini mpaka ndani ya nyumba, na kuhakikishia, sikiliza mwili utakwambia. Yaani tabia mwili ni lazima tu, labda kama wewe sio rohoni, hauwezi kutoka lodge uje useme Roho Mtakatifu akwambie usensi, una sensi nini sasa hapo? Huwezi kusensi. Lakini kama uko rohoni, na kuhakikishia, ukikanyaga eneo la nyumbani lazima mwili utasema. Tena ukija ukikanyaga zile ngazi za kuingia ndani, ndipo mwili utakaposema zaidi. Yaani ni kama kile king'ora cha airport, utasikia tu yani mwili utasisimka. Ukiona bado anaendelea, utaona kichwa kinavimba kabisa kwamba kinakwambia hapana, hapana, hapana. Mimi nilikuwa na binti mmoja wa kazi, alinishangaa sana. Yule binti alikuwa Kiislamu, aliamua kwamba akawaambia wazazi wake, mimi nimeamua kuwa Mkristo. Kama Ukristo ndio hivi, mimi nimeamua, nimerudi kutoka kazini, mimi nimerudi. Mke wangu alitangulia, nikakuta wamekula wamemaliza, mimi ndo nakuja kama saa 2 naingia, nyumba sio yangu kabisa, nyumba hakuna, haiwezekani niingie kwenye nyumba yangu, kichwa kinavimba, mwili unasisimka. Nikamkuta yule binti amekaa pale, nilivyomwangalia hivi ndio kwanza kichwa kinavimba. Kwanza nikaenda kumwombea yule binti. Unajua hakuna chochote kilichotokea. Nikahisi labda na mapepo. Hakuna. Nikamwombea iko kawaida. Nikavuta kiti nikamwambia njoo kaa hapa. Niambie leo umefanya nini hapa nyumbani? Kuna kitu umefanya na ninajua kila kitu. Ila nataka nione jinsi ulivyo mkweli. Niambie kwa nini umefanya hivi? Sikutarajia. Sasa nafanyaje? Niambiwe nini sasa? Niambie, hem niambie ilikuwaje? Alikuja tu akaniambia nimsaidie, hasa alivyoingia hapa akanivuta tukaingia naye chumbani. Maana yake kuna kitu kimefanyika kwenye nyumba yangu ambacho sicho. Mwili umeniambia. Yule binti aliwaza, ananiuliza, baba umejueje?
Nikamwambia chochote kinachotokea kwenye nyumba yangu mimi nakijua. Kwa hiyo kesho utaondoka, sikuonyi kwa hili, lakini utarudi nyumbani. Akaniambia niko tayari kuwa Mkristo. Kwa hilo tu nikamwambia, kwa hilo ninakusamehe, utabaki. Nakwambia ukweli, alibatizwa na mchungaji Mdoe. Mwili unasema kuliko kawaida, lakini ni mwili upi? Sio mwili mbovu. Yaani mwili umetoka wapi? Mwili ukoje? Yaani mwili gani? Na kuhakikishia lazima mwili utakwambia. Na ndio maana vile vitu tuliojifunza kuhusu watu, kuna wakati mwingine utakutana na mtu hivi, yaani nakuhakikishia utaona kabisa mwili unasema, yaani unataka kumhagi. Ndio maana sio kila mtu lazima umhagi. Kuna watu wanafikiri kila mtu ni kumpa mkono na kumhagi. Sio kweli, sio kweli. Kuna wengine, my dear, narudia tena, ishi kwa akili kwenye haya maisha. Vitu vyote unavyosikia watu wanatafuta, narudia tena, vinamilikiwa na watu. Ili watu wavipate, ni lazima kuna watu waondoke, ni lazima kuna watu wafe ili watu wapande vyeo, lazima watu wafe ili lazima wafanye nini? Ili lazima watu waajiriwe kwenye nafasi zao. Kuna wewe huwezi elewa, lakini kuna kipindi utakumbuka wainjilisti walikuwa wanafanya maombi wachungaji wafe. Sasa kwa sababu ajira, yani watu wanapenda kwenda uchungaji, yani sasa uchungaji ndio dili, yani uchungaji, yani mpaka sasa hivi sijui kama hayo, nafikiri sasa hivi kama imepungua pungua, lakini zamani unajua wainjilisti wanashindwa kutumika vizuri kwa sababu yani hawataki uinjilisti, watu wanataka uchungaji. Uchungaji kuna posho nzuri, kwenye uchungaji kuna mamlaka. Yani anataka awe top. Mimi nimesema yani kutawaliwa hapa chini hataki. Kila mtu anataka uchungaji. Haya, unaendaje uchungaji sasa? Wachungaji ndio wapo. Bwana asifiwe. Yaani nafikiri wachungaji walivyotambua hivi, kuna watu wanaoshughulika na nafasi zetu. Watu wanataka uchungaji, watu wanataka uchungaji. Kila sharika zimekaa wachungaji. Sasa ili uende uchungaji ni lazima nafasi zitokee. Zinatokeaje? Kwa hiyo lazima watu wang'oe. Baba, katika jina la Yesu. Na wao naona walivyogundua, maana vifo vyetu vinafululiza hivi. Nakwambia ukweli, mimi nilikuwa nataniana sana na mchungaji wenu, ni marehemu so okay, lakini alikuwa rafiki yangu. Na niliwahi kuhudumu hapa, kuja hapa kipindi chake. Tuko kigorofani tunacheka. Nilikuwa napenda kumwambia ukweli. Mchungaji David Kipingo anasema unajua nyewe wainjilisti mnatung'oa sana. Nikamwambia na ukikaa vibaya wewe, mimi nakwambia unang'olewa. Kwa sababu watu wanachokitafuta umekalia wewe. Yaani ukikaa kizembe utaondoka ili mtu akae hapo. Unafikiri watu wanavyolia pale madhabahuni, Baba naomba ajira, naomba ajira. Inatoka wapi sasa? Mahali kote watu wamekaa. Hiyo ajira unapata wapi? Ni lazima mtu ang'oke. Sasa yule anayefikiria, lazima yule anayeomba pale analia, lazima anafikiria Mungu, labda anataka ile ajira labda pale Sunday school. Akiwaza pale Sunday school, yule mwalimu wa Sunday school mmoja wa nini? Nursery school anasema mwalimu wa nursery school lazima akae vizuri. Narudia tena, vitu vyote unavyosikia watu wanalia, wanavililia madhabahuni, wanavitafuta, vimeshikiliwa na watu. Hata hao wanataka ndoa. Sometimes hata wanaume wamekamatwa na watu. Yaani unakuta ni wa kwako kweli Mungu, lakini ndio maana lazima utumie gharama. Yuko kwa mtu, unamtoaje saje hao wa kwako mmiliki? Ni lazima gharama. Praise and praise. Tuje tupige chorus hapa. Jana tuligoa bahasha tukasema leo kwa kweli, kesho tutaomba vitu vingine ibadani, tunamaliza sehemu, lakini leo tunaombea tu uchumi wa mtu. Yaani hebu tamka, nataka mimi utamke maneno machache sana kwenye kazi ulio nayo, kwenye biashara ulio nayo. Afu kesho Mungu atupe neema, tutaomba kwa ajili ya zile ndoa. Naomba kwa ajili ya hizo. Watu wameshindwa kuzilinda. Na shetani amefanya kweli. Yaani yeye huwa habipu, anafanya kweli. Kwa hiyo leo nafasi unaipata, mwambie Mungu, ile roho ya mazoea niliyokuwa naishi nayo kwenye hii biashara, kwenye hii kazi, mwambie Mungu nisamehe, nilindie kazi yangu, nilindie, linda biashara yangu. Wakati ninapokuwa nimelala, kila adui anachokifanya Mungu ukaniepushe nacho. Inua mkono wako kwenye sadaka mbele za Bwana, alafu ukapaze Sauti yako pamoja nami. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa uaminifu wako. Mimi ni mfano na ni sura yako. Umeniumba, ee Bwana, umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, ili nikatawale na kumiliki uumbaji wako, ili nikatawale na kumiliki na kuendeleza uumbaji wako. Niko mbele za uso wako, ninakushukuru kwa uumbaji wako ndani yangu. Ninakushukuru kwa uumbaji wako ndani yangu. Umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, ukanifanya kuwa kitu chema na cha thamani machoni pako. Ninakushukuru e Bwana kwa kila ulichonipa kukimiliki, kwa kile ulichonipa kukitawala. Ninakushukuru e Bwana, niko mbele zako kwa damu ya Yesu na sadaka hii. Ninaomba rehema pale nilipoona ulichonipa nikimiliki kuwa ni cha kawaida, kuwa ni cha kawaida. Pale uliponipa kutawala na nikaona ninachokitawala ni cha kawaida, sikukilinda kwa gharama yoyote, sikukilinda maana sikukiona kuwa ni cha thamani machoni pangu. Leo hii kwa damu ya Yesu na sadaka hii ninakuja mbele zako, ninakiri ya kwamba nimetambua ya kwamba nilikosea. Ninaomba rehema, ninaomba rehema nilipomiliki kikawaida na nikatawala kikawaida, sikuwahi kulinda nilicho nacho, maana sikukiona kuwa cha thamani machoni pangu. Nirehemu ee Bwana, nirehemu, uniondolee dhambi hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa neno lako nililojifunza leo, nimetambua thamani ya kile nilicho nacho, thamani ya afya yangu, thamani ya kazi yangu, thamani ya biashara yangu, thamani ya familia yangu. Ee Bwana, kwa neno lako leo hii nimetambua thamani ya afya niliyo nayo, thamani ya kazi niliyo nayo, thamani ya biashara niliyo nayo, maana kuna watu wanaitafuta na mimi ninayo. Ninajua vita vyangu vinaanzia hapo. Nina vita kwa sababu nina afya njema. Niko kwenye vita kwa sababu ninamiliki kilicho chema. Niko kwenye vita kwa sababu ninachokitawala ni kitu chema. Kwa damu ya Yesu na sadaka hii ninakuja mbele zako ee Bwana, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu na sadaka hii. Linda afya yangu, linda afya yangu isiguswe na yule mwovu. Linda afya yangu isiguswe na yule mwovu. Linda kazi ya mikono yangu isiguswe na yule mwovu. Kila ninachokimiliki, kila ninachokitawala leo hii, saa hii, ninakikabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu na sadaka hii, ukilinde kiwe salama katika jina la Yesu. Ninapolala kiwe kwenye ulinzi wako, ninapolala niwe kwenye ulinzi wako juu ya afya yangu, afya yangu ukailinde, nilale salama. Ninapolala kazi za mikono yangu zikawe salama kwa damu ya Yesu na sadaka hii. Ninakusihi Ukalinde kila nilicho nacho kikawe salama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na sadaka hii, nipe afya njema, nipe amani, nipe furaha, nipe kuongezeka kwenye kile ninachokimiliki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Baba Mtakatifu, asante kwa neema yako na upendo wako na huruma zako. Asante kwa uweza wako ambao Bwana hauna mwisho wala hauna kipimo. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, ni mwanzo na mwisho. Ninakuinua, ninakusifu, ninakutukuza e Bwana. Asante kwa ajili ya sadaka hizi, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa kile ulichokiachilia kwetu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kile ambacho Bwana umekusudia tukipata siku ya leo na wiki nzima. Asante kwa ajili ya siku hizi saba umetuhudumia na umetupa tena siku ya leo na kipindi kingine, na unatuandaa kwa siku ya kesho. Tunaombea uchumi, tunaubariki, tunaulinda damuni mwako. Tunaombea afya zetu, miili yetu na nguvu zetu na uweza wetu, na kila ulichotukabidhi Bwana, tunakiombea na kukiweka mkononi mwako, ukilinde, utupiganie Bwana. Zipokee, zikubali dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea, zikawe dhabihu zilizo hai, njema na takatifu machoni pako, katika jina la Yesu Kristo. Sifa zote ni kwako Bwana, milele na milele. Amen, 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 amen.